Kuwa ni Mungu.
Nasema wewe Jehova Rafa, na utabaki kuwa ni Yahweh.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Nasema wewe ni Baba, na utabaki kuwa ni Yahweh.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Kweli wewe ni Mungu, na utabaki kuwa ni Mungu.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Oh, kwa huduma yangu ni Mungu, na utabaki kuwa ni Mungu.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Nasema wewe ni Baba, na utabaki kuwa mponyaji.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Nasema wewe mponyaji, na utabaki kuwa ni Yahweh.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Ah, kwa huduma yangu ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Baba.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Oh, kwa kazi zangu ni wewe Bwana, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Oh, wewe Jehova Rafa, na utabaki kuwa ni Mungu.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu.
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Dadi.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Oh, mponyaji ni wewe pekee.
Hakuna kama wewe.
Oh, wa baraka ni wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Tunakuabudu ni wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Oh, mfariji mwema ni wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Yahweh.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Asante Yesu. Una shida gani maishani? Mungu wa mama mwanzilishi yuko karibu nawe. Una hali gani imekuzidi maishani mwako? Umekuwa mtu wa huzuni nyingi katika maisha yako, hauna amani moyoni kila mara, umekuwa mtu wa uchungu kila siku. Mwambie Mungu wa mwanzilishi, mwambie Mungu wa mwanzilishi yuko karibu na wewe. Una hali gani? Mwambie Mungu wa mwanzilishi yuko karibu na wewe. Una matatizo gani katika maisha yako baba? Una matatizo gani katika maisha yako mama? Umefika mwisho kwa lipi siku ya leo? Amini Mungu wa mwanzilishi yuko karibu na wewe. Wacha kuangalia shida yako, wacha kuangalia matatizo yako, wacha kuangalia kupuuza kwa Kwa nyumba, wacha kuangalia hali yako katika maisha yako, mwangalie Mungu wa mama mwanzilishi. Siku ya leo ni siku yako, anakuhitaji Mungu wa mwanzilishi, anataka kukusaidia siku ya leo, anataka kutoa katika utumwa ulionao siku nyingi, anataka kutoa katika shida ulizonazo siku nyingi. Mwamini Mungu wa mwanzilishi siku ya leo. Asante Mwokozi mwema, asante Mungu wa missionary, asante Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako, asante kwa pendo lako Mungu wa mwanzilishi, asante kutuleta tena jioni ya leo mwanangu. Bwana Yesu, nasema asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Umetuona hali zetu si njema, umetuona maisha yetu yamefika Bwana Yesu, umetuona hali zetu si njema Yesu. Mungu amesha, tunakuja mbele zako Baba, katuokoe na kila lisilofaa, mfalme wa amani. Okoa kanisa lako Bwana Yesu, fungua watu wako Mungu wa missionary, wape amani watu wako Bwana Yesu, wasio na amani Baba wape Yesu, wasio na uzima wape Mungu wa missionary, wasio na furaha Baba wape Mungu mwenye uwezo Baba, hawana na amani Baba wape amani Mungu wa missionary. Nasema asante kwa maana unaweza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu wa mwanzilishi, hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu, hakuna anayeweza kama wewe Mungu wa mwanzilishi. Ponya watu wako mwana wa Mungu, watu wako wanakuhitaji Yesu, watu wako wanakungojea Mungu wa mwanzilishi katika shida ulizonazo katika maisha yao Baba, waokoe Mungu wa mwanzilishi. Mtumishi wako mponye Yesu, mtumishi wako mpe amani Baba, mtumishi wako mpe neno lako kwa watu wako Baba. Bwana Yesu, kamwokoe na kila lisilofaa. Asante Mwokozi, maana unaweza Mungu wa mwanzilishi, hakuna mwingine kama wewe Baba. Unaweza Baba mbinguni, kampe neno lako kwa watu wako Baba. Mtayarishe Baba kwa ajili yetu Yesu. Mshike mkono mtumishi wako Baba anapoenda kuhudumia watu wako Yesu.
Mwingine amejikwaa,
One has stumbled somewhere,
kumwambia pole na kumwombea, usimdharau, imekuweje?
tell him sorry and pray for him. Don't despise him and say, how did it happen?
Na anakaa kwa mafundisho kila saa,
And is here for teachings every day.
hakuwezeshwa, hakulindwa.
He was not secured, he was not enabled either.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwombee, usimdharau.
Pray for him. Don't despise him.
Ukimdharau unafanya dhambi.
Once you despise him, you've committed sin.
Wewe umeweza, aliyekuwezesha ni Bwana Mungu.
You who has been enabled, it's the Lord God who has enabled you to do that.
Haleluya!
Hallelujah.
Manake nasema ukuu una yeye,
Because it says the majesty is with him, and the power with him, and all the glory with him.
na uwezo una yeye, na utukufu una yeye. Tena si saa hii tu, tangu milele una yeye.
And not only now, from ever it has been with him.
Ndiye aliyewezesha kina Shadraka, Meshaki na Abednego
He is the one who enabled Shadrach, Meshach, and Abednego.
wakati wa nguvu kuwa tayari hata kuchomeka.
They were strengthened to be ready to burn.
Tangu siku hizo
From those days,
ana uwezo
he had the power,
hata leo na hata milele.
and even today and forever.
Ndio maana anasema tangu milele na sasa na hata milele.
That's why it says from ever and now and forever.
Uwezo anao.
He has the power.
Ni yeye aliyemwezesha Danieli.
He's the one who enabled Daniel.
Hata simba kweli ana njaa,
The lion was very hungry.
hata akiona mwanadamu nje anamrukia rukia tayari.
He was very ready to attack any human being outside.
Tena akatiwa nguvu kuwa tayari kufa,
But again, he was strengthened to be ready to die
kuwa tayari kuraruliwa na simba.
and be ready to be torn apart by the lion.
Ni Mungu ndiye alimtia nguvu.
It's God who strengthened him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondolewa woga,
The fear was taken away from him.
kawa tayari liwe liwalo,
He was ready, come what may.
lakini kuenda kando na Mungu hapana.
But going contrary to God, I'll never do that.
Kwamba nisimuombe Mungu wa baba zangu,
I know to pray to the God of my fathers.
niombe Mungu wa mfalme?
Then I worship the God of the king.
Hapana.
No, totally no.
Aliyemtia nguvu Danieli
Him who strengthened Daniel,
hata akawa tayari kuliwa na simba.
he was ready to be attacked and eaten by the lion.
Aliyemtia nguvu Shadraka, Meshaki na Abednego,
Who so strengthened Shadrach, Meshach, and Abednego,
moto tayari ni wa kuchoma na kuangamiza.
the furnace was very easy to burn.
Tena mfalme akasema uongezwe mara 7.
And again, the king said, let it be multiplied 7 times.
Tena roho zao zikawa tayari kuchomeka.
And their souls were willing to burn.
Si imani yao kubwa,
Not their great faith.
ni Mungu aliwatia nguvu.
It's God who strengthened them.
Haleluya.
Hallelujah.